Mitandao ya jamii inaelimisha na inaburudisha, kuna muda inapotosha. TCRA tunawaomba habari
Bambo la Mtaa.
Kama ambavyo unafahamu mtazamaji, kampeni yetu ni ya uhakiki wa laini. Kama laini yako haijasajiliwa ifikapo Januari 31 mwaka huu 2023 itafungiwa na haitafanya kazi. Ya nini yote ya kukute, basi hakiki laini yako kwa kubonyeza nyota 106 alama ya reli. Ni vyepesi mno, kisha unafuata maelekezo. Mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi chetu cha Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA. Mwenyeji wako naitwa Beni Mwanantala, nikusihi tu karibu sana tuungane mwanzo hadi mwisho. Leo tutakwenda kuzungumza na ndugu zetu Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA, ambao tutakwenda kutuambia kuhusiana na mpango mkakati uliopo wa kuhakikisha kwamba wananchi wanapata vitambulisho vyao ili kuwa na namba za kuhakiki laini. Lakini pia tutawasikiliza watoa huduma kwa maana ya makampuni ya simu, namna ambavyo na wao wanazungumzia wanavyohamasisha wananchi kuhakiki laini. Yote hayo utajua kupitia kipindi hiki cha Bambo la Mtaa. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Karibu sana mtazamaji, tuungane mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu cha Bambo la Mtaa.
Ili huduma na bidhaa zinazotokana na TEHAMA ziweze kuwa na tija zaidi na kuaminika, tunahitaji kuwa na sera nzuri zaidi, miundombinu imara, mazingira wezeshi na internet inayofanya kazi na teknolojia changamani. Ujenzi wa mifumo na utunzaji wake pia vinahitaji mabingwa na wataalamu waliopata mafunzo ya kutosha. TCRA imejizatiti kushajiisha kupromote uwezo wa wananchi katika matumizi ya TEHAMA kwa ajili ya kuinua viwango vyao vya maisha na maendeleo ya kiuchumi nchini. Aidha, TCRA inaendelea kuweka mazingira mazuri zaidi kwa uwekezaji ambao ndio watatoa huduma, na serikali imetoa na inaendelea kuboresha sera na kanuni mwafaka katika uendeshaji wa uchumi wa kidigitali.
Naam, mtazamaji, tunaanza rasmi sasa kipindi chetu cha Bambo la Mtaa na moja kwa moja tunaanza na ndugu zetu wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Tunaye hapa Thomas Nyakabengwe ambaye ni afisa habari mwandamizi kutoka hapa NIDA. Atakwenda kutuambia kwanza na kampeni yetu inavyoendelea mpaka sasa, anazungumzia vipi kampeni yetu ya uhakiki wa laini, lakini vipi wao kama NIDA mazingira wezeshi kwa mwananchi kupata kitambulisho kwa wakati na katika mazingira ambayo yeye yupo mwananchi popote pale alipo. Karibu sana Thomas.
Nakushukuru sana Mwanantala.
Ndio.
Ndio.
Kampeni unaionaje kwanza ya TCRA na wadau wengine wote kiwemo NIDA nyie ya uhakiki wa laini, mwananchi ahakiki laini yake, unaizungumzaje kampeni yetu?
Kampeni ni nzuri sana na sisi kama wadau ambao tunafanya kazi bega kwa bega na wenzetu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, tumekuwa tukihakikisha kwamba tunafanya sehemu yetu ya kusajili watu na kuwapatia namba za vitambulisho vya taifa au almaarufu kama namba za NIDA, na baadaye kuwapa vitambulisho vya taifa ambavyo vyote vinawawezesha kusajili laini zao za simu kwa wakati. Kwa hiyo kwetu sisi NIDA tunahakikisha kwamba mwananchi anakuja, anasajiliwa, anapata namba yake. Ndio.
Safi. Inaonekana kwamba taarifa za awali zinadai kwamba NIDA imeshaandaa vitambulisho zaidi ya 700,000 ambavyo wananchi hawajaenda kuvichukua bado. Kuna utaratibu upi ambao mmeuandaa ili kuhakikisha wananchi wanakwenda kuvichukua vitambulisho hivi ambavyo vipo tayari?
Tumeshasajili zaidi ya watu milioni 23 na zaidi ya namba milioni 20 zimekwisha zalishwa. Vitambulisho vilivyokwisha zalishwa si 700,000, ni zaidi ya milioni 12. Kwa hiyo hizo 700,000 au hivyo vitambulisho 700,000 vinavyozungumzwa ni vile ambavyo wananchi hawajachukua kwenye serikali za mitaa, ambayo nayo tunatoa rai wao waende wakavichukue viweze kuwasaidia kuvitumia kwenye maeneo ambayo wanahitaji kutambulika. Kwa hiyo vitambulisho vipo vinaendelea kuzalishwa, namba zipo zimezalishwa kwa wingi. Kwa hiyo hatuoni kikwazo kwa mtu kutosajili laini yake kwa kutumia alama za kibiolojia na kutumia namba ya kitambulisho ya utambulisho wa taifa.
La mwisho sasa Thomas, una lipi la kumwambia mwananchi tarehe 31 Januari mwaka huu kama laini yake haijahakikiwa haitafanya kazi, na ili aihakiki lazima awe na namba ya NIDA. Hebu mkaribishe mwananchi ende katika ofisi mbalimbali za NIDA achukue kitambulisho.
Tunaomba wananchi wasikose mawasiliano bila sababu za msingi. Wasikwame kusajili laini zao kwa sababu kwamba hawajapata namba za utambulisho wa taifa.
Waje kwenye ofisi zetu ambao hawajakamilisha zoezi hilo. Kwa hiyo ni vizuri kila mtu akatekeleza jukumu hilo, asione kwamba serikali imekwamisha. Serikali inahitaji kuhakikisha kwamba inadhibiti mawasiliano haya yanafanyika inavyotakiwa ili kupunguza udanganyifu, wizi na watu ambao wamekuwa wakitukana kwenye mitandao. Kwa hiyo lazima tuende kwenye utaratibu mzuri. Kwa hiyo mtu ahakikishe tu kwamba anasajili laini yake vizuri na hatopata bugudha yote.
Thomas, ni kushukuru sana bwana.
Nakushukuru sana Mwanantala.
Asante sana. Mtazamaji, huyu ni Thomas Nyakabengwe ambaye yeye ni afisa habari mwandamizi kutoka hapa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Mimi naitwa Beni Mwanantala, hili ni Bambo la Mtaa, bado tupo pamoja. Kumbuka leo tunao watoa huduma.
Ili huduma na bidhaa zinazotokana na TEHAMA ziweze kuwa na tija zaidi na kuaminika, tunahitaji kuwa na sera nzuri zaidi, miundombinu imara, mazingira wezeshi na internet inayofanya kazi na teknolojia changamani. Ujenzi wa mifumo na utunzaji wake pia vinahitaji mabingwa na wataalamu waliopata mafunzo ya kutosha. TCRA imejizatiti kushajiisha, kupromote uwezo wa wananchi katika matumizi ya TEHAMA kwa ajili ya kuinua viwango vyao vya maisha na maendeleo ya kiuchumi nchini. Aidha, TCRA inaendelea kuweka mazingira mazuri zaidi kwa uwekezaji ambao ndio watatoa huduma, na serikali imetoa na inaendelea kuboresha sera na kanuni mwafaka katika uendeshaji wa uchumi wa kidigitali.
Mtazamaji, kampeni yetu ya uhakiki wa laini bado inaendelea na tumekuambia kwamba tunazungumza na watoa huduma ambao hawa wana jukumu la kuzungumza na Watanzania moja kwa moja kupitia mawasiliano. Ndio ambao wanatoa huduma kwa mwananchi mmoja mmoja kupitia mtandao huu unaoona wa Halotel. Leo tunakwenda kuzungumza na mkuu wa kitengo cha mawasiliano kutoka hapa Halotel, Sakina Makabu, ambaye atakwenda kutuambia namna ambavyo wao kama Halotel wamekuwa wakizungumza na mwananchi moja kwa moja kuhusiana na kampeni hii ya uhakiki wa laini. Na usipofanya hivyo, ndugu yangu Mtanzania, kumbuka laini yako itafungiwa ifikapo Januari 31 mwaka huu 2023. Na kwenda kuungana hapa na Sakina. Karibu sana. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema.
Heri ya mwaka mpya.
Na wewe pia pamoja na Watanzania wenzangu.
Safi. Hebu niambie, Halotel kampeni yetu mnaionaje ya uhakiki wa laini tukishirikiana pamoja kutoka TCRA na nyie watoa huduma?
Kwanza napenda kuchukua nafasi hii kabla sijaelezea kampeni ikoje kuwashukuru Watanzania. Kusema Watanzania wengi wamejitahidi kwenye kuhakiki na bado wengine wanaendelea pia kwenye kuhakiki, lakini vile vile ambao bado hawajaweza kuhakiki, basi tunaomba sasa hivi ndo muda ndo huu. Kama unavyosema kutoka TCRA, mwisho wa siku epuka laini yako kufungwa. Kwa hiyo tunaomba Mtanzania, mtumiaji wa simu, piga namba nyota 106 leli ili kuweza kuhakiki laini yako. Kwa hiyo tunawakumbusha wateja wetu, utaona kuna message zinaingia na kukumbusha kuhakiki. Ukiona tu ile message, angalia, piga nyota 106 leli ili uweze kuhakiki. Lakini vile vile ukiona kama kuna shida, basi nenda kwenye shop ambayo ipo karibu na wewe, yani duka la Halotel au hata wakala wa Halotel, unaweza ukamuomba pale akakusaidia.
Sakina, turejee kidogo, kuna wale mawakala ambao wanatembea barabarani, mawakala ambao wanafanya kazi za Halotel. Kumekuwa na malalamiko mawili matatu, wengine wanasema kwamba wengine sio waaminifu, wanakuwa wanasajili laini mara mbili mbili. Yaani mtu anamsajilia mtu laini lakini kitambulisho sio cha kwake. Hili nalo pia kwa jicho la Halotel mnalionaje nalo?
Kwa jicho Halotel, kwanza nachukua nafasi hii kusema kwamba tunapinga vikali. Tunapinga vikali kwa wale mawakala wetu ambao wanaweza kufanya kitu kama hicho. Lakini kwa kushirikiana pamoja na TCRA tumeweza kuwafungia vile vile mawakala ambao wenye tabia hizo za kuweza kusajili laini na kisha kutumia ule usajili kumuuzia laini mtu mwingine. Na ili kuhamasisha zaidi, napenda kuambia Watanzania, vizuri ukaenda kwenye duka la Halotel ambalo lipo karibu na wewe ili utapewa huduma ambayo imekamilika kuliko hawa mtaani.
Na wewe kuliko hao wa mtaani hao.
Tembelea duka la Halotel karibu yako, tupo sehemu nyingi. Fika pale, kahakiki laini yako. Kama unataka laini mpya, kama unataka kuchange 4G, nenda duka la Halotel.
Ile kampeni yetu ya hakiki laini yako kabla ya Januari 31, mmejipanga vipi kuambia wananchi katika ofisi zenu maeneo mbalimbali?
Okay. Kama nilivyosema kwamba tuna maduka ambayo yameenea Tanzania Nzima. Na kama unavyojua Halotel ni mtandao ambao umeenea Tanzania nzima. Hivyo unapoenda pale dukani, cha kwanza ambacho mtoa huduma wetu atakiangalia basi ni kama umehakiki laini yako au bado hujahakiki. Na kama haujahakiki basi atakusaidia kukupa zile procedure ili uweze kufanya nini? Kuhakiki. Lakini kitu kingine kizuri ambacho TCRA wamefanya ni wewe mwenyewe unaweza kufanya. Kwa nini uhangaike?
Ehe.
Unabonyeza nyota 106 reli, alafu unapiga,
Ehe. Ndio. Ehe. Reli. Unabonyeza okay pale. Ukibonyeza okay inakuja taarifa mbalimbali kwamba angalia usajili, namba za Halotel zilizosajiliwa na kadi yako ya NIDA, namba zilizosajiliwa mitandao yote na kadi yako ya NIDA, kufuta usajili, kuhakiki au kuongeza namba.
itakuletea pale usajili, namba za Halotel kabisa kabisa, ndiyo. Namba ngapi? Namba 5.
Safi kabisa. La mwisho, mkitaka kuongea na wateja wao mnatumia namba ngapi?
Kuongea na wateja tunatumia namba 100 tu.
Kuna watu wao wanapiga simu, habari yako? Hapa ni Halotel. Unaongea na fulani, afu kapiga namba ya kawaida. Huyo ni nani?
Huyo ni tapeli. Utapigiwa simu na Halotel kwa kutumia namba 100 tu.
Kama sio 100.
Achana nayo, epuka utapeli.
Mtazamaji, hiki ni kipindi cha Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA. Mimi naitwa Beni Mwanantala, tupo kwa mtoa huduma Halotel. Kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Bambo la Mtaa, na kukumbusha Januari 31 mwaka huu 2023, kama hukuhakiki laini yako basi itafungiwa. Na kwa nini utumie laini ambayo haijahakikiwa ndugu yangu Mtanzania? Na ni vyepesi mno. Unashika simu yako, unabonyeza nyota 106 alama ya reli. Vyepesi mno, kisha unafuata maelekezo kwa mujibu wa mtandao wako husika. Sasa hii leo pia kwa mara nyingine ninaye Miski Kamaka ambaye yeye ni afisa biashara kutoka hapa Halotel. Atakwenda kutuambia yeye kama balozi kwanza kampeni yetu anaionaje, lakini huko nyumbani anatumia vipi nafasi yake ya ubalozi kuwakumbusha wananchi kuhakiki laini. Karibu sana Kamaka.
Asante sana.
Unaendeleaje?
Si jambo.
Uko vizuri?
Niko mimi nimehakiki zamani sana, muda mrefu sana.
Wewe umehakiki laini yako? Kabisa. Kwa mtu ambaye hajahakiki unamwambia nini?
Kwa mtu ambaye hajahakiki mpaka sasa hivi, mimi napenda kutoa wito kwa Watanzania na wamiliki wa laini za simu wote kufanya zoezi hili la uhakiki. Ni rahisi kabisa. Ni kupiga nyota 106 leli na kufuata maelekezo, utahakiki. Kwa ambaye atashindwa kufanya hivyo, basi anaweza kuwasiliana na mtoa huduma wetu moja kwa moja kwa kupitia namba 100. Lakini kwa nini tunataka wamiliki wa laini za simu wahakiki laini zao? Ni kwa sababu kuhakiki laini yako, ukirasimisha laini yako, inatufanya sisi wamiliki wa makampuni ya simu kuwa na wamiliki halali wa laini za simu, lakini pia inatusaidia sisi pamoja na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kwamba tutakuwa tumefuata yale maagizo ambayo wamefanyaje wametupatia.
Kwa hiyo manake ukitumia laini ambayo haijasajiliwa, hilo ni kosa kisheria.
Ya, ni kosa kisheria. Ndio maana mwanzo hapo nikasema kwamba zoezi la uhakiki au urasimishaji wa laini za simu ni oda kutoka kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Kwa hiyo kufanya hivyo tutakuwa tumekidhi au tumefata ile sheria ambayo tumefanyaje tumeletewa. Lakini kubwa zaidi linatupa sisi nafasi katika kupunguza ile uhalifu, lakini pia inatusaidia sisi kama wafanyakazi ambao tupo ndani ya kampuni kuwa na wamiliki halali wa laini za simu.
Ambao mtawatambua pia.
Ya, tutawatambua. Kitendo hicho kitasaidia pia katika kupunguza nini?
Uhalifu.
Uhalifu.
Safi. La mwisho kabisa, ukiwa kama balozi wa Halotel huko nyumbani, unatumia nafasi yako ipi kama balozi kuwakumbusha wananchi kuhakiki laini?
Mimi kama balozi wa kusimamia zoezi hili zima la urasimishaji wa laini za simu za mkononi, pia nina ndugu jamaa na marafiki ambao naishi nao huko mtaani. Nimekuwa nikitumia nafasi yangu nzuri zaidi kwa wale ambao wote naamini wana laini za simu, ndugu zangu, jamaa zangu, hivyo na wazazi wote, huwa natumia nafasi nzuri sana kila napokutana nao. Mara nyingi naambia jamani, turasimishe laini zetu kwa sababu tusipofanya hivi ifikapo muda fulani laini zetu zitafanyaje? Zitafungiwa, tutashindwa kufanya huduma. Lakini pia kwa nini tunafanya hivi na kuwa na waelezea zile faida za urasimishaji, mambo yawe mazuri.
Mambo yawe mazuri. Nakushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji, nikwambie tu kwamba hakuna jambo zuri na muhimu kama la kuhakiki laini ikiwa bado tarehe husika ya kusimamisha zoezi hili haijamalizika. Ni Januari 31 mwaka huu 2023. Fanya hivyo kuhakiki laini yako, ni vyepesi mno. Sasa nitakaporejea Nitakuja kuzungumza na mtaalamu kutoka Halotel ambaye yeye ndiye anaziandaa zile message ambazo zinakufikia wewe mwananchi za kukukumbusha kwamba hakiki laini yako. Ni nani huyo? Utakuja kumfahamu hapa hapa. Mimi naitwa Beni Mwanantala, hili ni Bambo la Mtaa kutoka TCRA. Kipindi cha Bambo la Mtaa kinaendelea mtazamaji. Tunaye hapa Shabani Shabani ambaye ni makamu mkuu wa kitengo cha huduma kwa wateja kutoka hapa Halotel. Swali langu la msingi nataka kufahamu pindi ambapo wamekuwa wakizungumza na wateja katika shughuli zao za kutoa huduma, wanapozungumza na wateja, je, wanawakumbusha kuhusu kuhakiki laini? Shabani, karibu sana.
Asante sana.
Heri ya mwaka mpya.
Na wewe pia.
Bwana, uko sawa?
Niko sasa kabisa.
Karibu sana. Hebu niambie Shabani, katika kile kitengo chenu tunachokiona kama hivi tunaona kwenye picha hapa watu wanatoa huduma, ndio mnapozungumza na wateja huwa mnawakumbusha kuhusu kuhakiki laini?
Hilo ni jambo muhimu sana ambalo huwa tunahimiza kwa wateja wetu waweze kurasimisha namba zao, kwa sababu itapofika tarehe 31 Januari 2023 tutafunga laini ambazo hazijarasimishwa. Tunatumia muda mwingi na tunawahimiza wateja kwa kutuma message, tunatumia mitandao yetu ya kijamii mbalimbali kuweza kuhamasisha.
Aisee, hongereni sana hizo.
Asante sana.
Safi sana. Sasa neno lako la mwisho tu kwa Watanzania kuhusu kampeni yetu ya TCRA.
Ndio. Mimi napenda kuwahimiza Watanzania ambao wanatumia mtandao wa Halotel, kama hujarasimisha namba yako na bado unapokea message za kurasimisha kwamba unatakiwa urasimishe namba yako, naomba ufanye hivyo, na ni hatua rahisi zaidi kwa kupiga nyota 106 reli na unafuata hatua nyepesi kabisa ambazo unaweza kurasimisha namba yako. Hivyo kufikia tarehe 31 tutafunga laini, na kweli tutafunga laini.
Shabani, nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana Shabani. Nakushukuru sana. Mtazamaji, ni kukumbushe tu kwamba tunapokuwa salama katika matumizi ya mawasiliano kwa mwananchi mmoja mmoja, hii ina maana kwamba nchi yetu ya Tanzania inakuwa salama katika matumizi ya mawasiliano. Mimi naitwa Beni Mwanantala, hili ni Bambo la Mtaa. Je, anayefuata ni nani mtoa huduma mara baada ya kutoka hapa Halotel? Endelea kuwa nami.
Rafiki, una hakika kuwa application zote kwenye simu yako unazitumia? Fahamu kwamba application ambazo hauzitumii na haujaziondoa kwenye simu yako zinaendelea kutumia data yako bila wewe kujua. Basi fuata hatua zifuatazo ili kuzuia hilo. Kwa watumiaji wa iOS, fungua Settings, kisha shuka chini kwenye application zako na ufungue unaohitaji kuzuia isitumie data yako. Utaona mpangilio wa vitu ulivyoruhusu vitumiwe na application hiyo, kisha bofya mobile data ili kuzuia isifanye kazi. Kwa watumiaji wa Android, fungua Settings, kisha fungua Apps. Fungua Apps Management au fungua application husika unayohitaji kuzuia isitumie data yako. Fungua kipengele cha Data Usage, kisha Disable Mobile Data ili kuzuia isifanye kazi. Linda data yako.
Naam, mtazamaji, kipindi chetu cha Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA bado kinaendelea. Tumewasikiliza ndugu zetu wa Halotel ambao ni watoa huduma, na sasa tupo katika kampuni ya TTCL, kampuni ya mawasiliano Tanzania TTCL, na tunaye hapa ndugu yetu. Karibu sana bwana.
Asante sana.
Kwa faida ya umma unaitwa nani, jitambulishe?
Naitwa Aaron Emmanuel Msonga, mkuu wa kitengo cha mauzo na usambazaji wa shirika la mawasiliano TTCL.
Aaron.
Yeah.
Safi kabisa. Aaron, kwa mtu ambaye hafahamu, hebu mueleze kirefu cha TTCL nini kwanza. Tuanzie hapo.
TTCL ni Tanzania Telecommunications Corporation au kwa Kiswahili shirika la mawasiliano Tanzania.
Ndio.
Yeah.
Safi kabisa. Vipi kampeni yetu ya uhakiki wa laini unaionaje kama TTCL?
Au kampeni tunaiona inakwenda vizuri sisi kama shirika, na tunaendelea kuzungumza na wateja wetu, na niseme tu wazi kwamba wateja wetu wote tunawakumbusha kuhakiki namba zao ambazo wamesajili, namba za simu za mkononi kwa kupiga nyota 106 alama ya leli, kisha unafuata maelekezo. Na ni vizuri kufanya uhakiki kwa sababu unapofanya uhakiki unajiweka katika nafasi nzuri ya namba yako ya simu kutotumika katika shughuli za uhalifu. Kwa hiyo zoezi hili madhumuni yake na malengo makubwa kabisa ni madhumuni mazima ya kiusalama kwa wewe mtumiaji, lakini pia hata shirika lenyewe kwa maana ya taasisi inayosimamia mawasiliano Tanzania.
Safi kabisa. Natamani kufahamu mna ofisi nyingi sana TTCL hapa nchini. Pengine wateja wanapokuja kupata huduma, je, huwa mnawakumbusha kuhusu kuhakiki laini na kampeni yenyewe inavyokwenda?
Ya, wateja tunaendelea kuwakumbusha kupitia platforms zetu mbalimbali. Tuna message ambazo tunawatumia wateja mara kwa mara kuwakumbusha, lakini pia hata kwenye matangazo yetu kuna mahali tunaweka kwamba hakiki namba yako ili wewe mwenyewe uweze kuwa salama.
Na vipi mmekuwa mkifanya kazi kwa ukaribu kwa kiasi gani na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA?
Kimsingi TCRA ndio walezi wetu kwa sasa, na huwezi ukawa na mahusiano mabaya na mlezi wako. Kwa sisi kama shirika la mawasiliano tunafanya kazi bega kwa bega na TCRA, vyote kama vyombo vya serikali kuhakikisha kwamba kila kinachotakiwa kufanyika kinafanyika katika ubora wa hali ya juu sana. Maafisa wa TCRA, maafisa wa TTCL wanafanya kazi bega kwa bega kuhakikisha mambo yote haya yanakwenda sawa sawia.
Safi kabisa. Swali langu la msingi na la mwisho, mkitaka kuongea na mteja huwa mnatumia namba gapi?
Namba ya kuzungumza na wateja wote, na nakutahadharisha wewe mteja, ni namba 100 tu. Usipokee simu na kufuata maelekezo ya namba ambayo haijatoka kwenye namba 100 kutoka TTCL.
Nikushukuru sana bwana.
Karibu.
Asante sana. Asante sana.
Rafiki, una hakika kuwa application zote kwenye simu yako unazitumia? Fahamu kwamba application ambazo hauzitumii na haujaziondoa kwenye simu yako zinaendelea kutumia data yako bila wewe kujua. Basi fuata hatua zifuatazo ili kuzuia hilo. Kwa watumiaji wa iOS, fungua Settings, kisha shuka chini kwenye application zako na ufungue unaohitaji kuzuia isitumie data yako. Utaona mpangilio wa vitu ulivyoruhusu vitumiwe na application hiyo, kisha bofya mobile data ili kuzuia isifanye kazi. Kwa watumiaji wa Android, fungua Settings, kisha fungua Apps. Fungua Apps Management au fungua application husika unayohitaji kuzuia isitumie data yako. Fungua kipengele cha Data Usage, kisha Disable Mobile Data ili kuzuia isifanye kazi. Linda data yako.
Naam, mtazamaji wa kipindi chetu cha Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA, mara baada ya kuwasikiliza ndugu zetu wa TTCL wakizungumzia namna ambavyo wameungana na TCRA katika kuhimiza wananchi kufanya uhakiki wa laini, sasa ni zamu ya mtoa huduma mwingine. Ni nani huyu? Ni kampuni ya simu ya Vodacom. Tupo makao makuu jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Karibu sana mtazamaji. Dada, habari yako bwana?
Salama tu, habari yako?
Safi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Belinda Wera.
Safi kabisa. Umesikia kuhusiana na kampeni yetu ya uhakiki wa laini, kumuhimiza mwananchi ahakiki laini yake kabla ya Januari 31 mwaka huu.
Kampeni nimeisikia na ninaifuatilia kwa ukaribu sana, kwani kama Vodacom tunashirikiana na TCRA ili kuhakikisha kwamba tunasaidia wateja wetu kuweza kuepuka uhalifu ambao unatokea mitandaoni. Kwani tumeona kwamba kuna wateja wengine au mawakala wengine ambao sio waaminifu wanasajili namba zaidi ya moja, hivyo kupelekea uhalifu mtandaoni kuongezeka. Lakini pia kuna wateja ambao wana namba ambazo hawazitumii tena au hawazifahamu, zimesajiliwa kwa kupitia vitambulisho vyao vya NIDA. Ni wakati sahihi wao kuhakiki ili kuhakikisha kwamba kila mteja ana taarifa ambazo ni za kwake.
Tuzungumzie kuhusiana na suala zima la utapeli sasa. Watu wamekuwa wakipiga simu na kujitambulisha wao ni watoa huduma. Mtu anampigiwa mwananchi anamwambia mimi ni mtoa huduma kutoka Vodacom, lakini mwananchi umeambiwa namba ya mtoa huduma ni 100 pekee. Hebu wakumbushe wananchi kuhusiana na huu utapeli wa kupigiwa simu, mtu anasema mimi ni mtoa huduma kutoka Vodacom, halafu katumia namba ya kawaida kabisa, sio ile 100.
Ni wakati sahihi pia wateja wetu kufuatilia na kuwa makini, kuepukana na uhalifu unaotokea mitandaoni. Namba ambayo Vodacom itatumia kuwasiliana na wateja ni namba 100 tu. Ukipigiwa simu na namba nyingine, wa upande wa pili akakwambia kwamba anapiga simu kutoka Vodacom na namba sio 100, tafadhali kuwa makini.
Bana, la mwisho waambie wateja kuhusiana na kampeni yetu bwana.
Kampeni yetu ni nzuri na ni rahisi sana. Fuatilia maelekezo kwa kupiga nyota 106 alama ya reli, chagua namba 5 kisha namba 1 au namba 2, utaingiza namba yako ya NIDA. Najua kuna wateja wengine watajiuliza mbona mimi hichi nilishafanya zamani. Hakiki tena kwa mara nyingine, kwani ni rahisi sana. Ni rahisi tu.
Nipe nafasi nizungumze na wateja wawili basi watatu.
Sawa.
Mzee wangu, habari yako bwana?
Mzuri tu bwana sasa.
Safi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mr. Modern.
Mosi Mr.
Mr. Modern Mwalupanga.
Morgan nani? Mwalupanga. Mwangalie mtazamaji yule pale. Mzee wangu vipi, kwanza mawasiliano yamekusaidiaje wewe tukianzia hapo tangu umeanza kutumia mawasiliano simu yako?
Mawasiliano yamenisaidia na kunirahisishia kwa mambo mengi sana. Kwa sababu unapotaka kuwasiliana na mtu ni mawasiliano. Wanasema sasa hivi mawasiliano kupitia simu dunia imekuwa kama kijiji. Lakini pia kuna huduma nyingi ambazo watu sasa imewarahisishia aidha kuzipata au kwa kuzitumia kupitia mitandao mbalimbali.
Safi kabisa. Tupo kwenye kampeni yetu ya uhakiki wa laini. TCRA tukishirikiana na watoa huduma kama vile Vodacom, Halotel, TTCL, Airtel na kadhalika. Vipi, unazungumziaje kuhusiana na kampeni hii? Kwanza unaielewa namna kuhakiki laini ni nini? Inakutaka uweje?
Sawa, mimi nafikiri kuhakiki laini ni kwa ajili ya usalama wako, ile laini yako isiwe vinginevyo, kwa sababu mtu mwingine anaweza akaitumia ile laini yako kwa njia ya uhalifu. Kwa hiyo ikaonekana wewe kutokana kwa sababu ulisajili, lakini kwa sababu utapeli au akili nyingi wanadamu wanazitumia, wanaweza kaitumia laini yako lakini inasoma jina lako, lakini akatumia yeye ambaye sasa hasomeki kwenye laini yako wewe, kama Modern Mwalupanga.
Safi kabisa. Unalipi la kuambia wananchi wenzako sasa?
Mimi la kuambia wananchi wenzangu ni kwamba wawe makini sana kwa jambo hili la kusajili. Ni kama kusajili upya. Kwa hakiki ni kama kusajili upya. Ili kusudi kama pa katikati kuna jambo limetokea, basi wewe mwenyewe unaweza kabaini kwamba hapa pana shida na mimi niwe salama.
Mzee wangu nikushukuru sana bwana.
Asante sana, shukrani.
Asante sana.
Asante sana.
Mama yangu, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Evomia Ernest Masawa.
Ndiyo, zoezi la kuhakiki laini, kampeni yetu ya kuhakiki laini ina umuhimu gani kwako?
Mimi naona ina umuhimu kwa sababu mtu kama ukisajili wewe mwenyewe, hujamsajilia mtu, haina shida. Lakini ukimsajilia mtu anaweza akafanya tatizo au tukio lolote pale ukaja ukakamatwa wewe, maana jina linaonekana la kwako kule. Kwa hiyo naona kwa kweli mtu akijisimamia akasajili yeye kama yeye haina shida, ila ukimsajilia mtu bado kuna shida. Ndio.
Kuna athari gani ukitumia kitambulisho cha mtu mwingine kusajili laini yako?
Ndio nimekuambia labda kama akifanya tukio lolote utakamatwa wewe, maana jina linaonekana la kwako wewe. Kwa hiyo watakufuata wewe, hatamfuata yule mtu uliyemsajilia.
Ndiyo.
Ndio.
Haya, kampeni yetu ni ya kuhakiki laini. Unafahamu namna ya kuhakiki laini?
Kuhakiki line. Ndio.
Unafanyaje?
Unaingia tu kwenye mtandao unaangalia ile eneo la kuhakiki line lile.
Ah, kweli?
Ndio.
Hebu ingia tuone unaingiaje?
Unaingia tu kama kawaida. Kama ni labda Tigo hivi labda au Voda, unapiga nyota 150 nyota 00 reli okay.
Unaingiaje? Ah, kweli? Unabonyeza nyota 106 alama ya reli.
Sawa. I mean nimekosea kweli. Nyota 106 alama ya reli. Okay, ni kweli sawa. Nimesahau kidogo.
Alafu unafuata maelekezo ambayo yanakuambia weka namba yako ya NIDA. Kwa hiyo kama hauna namba yako ya NIDA inabidi uende NIDA, mamlaka ya vitambulisho vya taifa.
Sawa sawa.
Ukafanya nini?
Ukachukue.
Ukachukua NIDA yako, si ndio mama?
Ndio.
Nakushukuru sana.
Haya, nashukuru.
Asante sana. Mtazamaji, kazi ya TCRA ni kuwakumbusha wananchi ili wawe salama mitandaoni. Mimi naitwa Beni Mwanantala, hili ni Bambo la Mtaa Punde na kuja kukuaga.
Rafiki, una hakika kuwa application zote kwenye simu yako unazitumia? Fahamu kwamba application ambazo hauzitumii na haujaziondoa kwenye simu yako zinaendelea kutumia data yako bila wewe kujua. Basi fuata hatua zifuatazo ili kuzuia hilo. Kwa watumiaji wa iOS, fungua settings, kisha shuka chini kwenye application zako na ufungue unaohitaji kuzuia isitumie data yako. Utaona mpangilio wa vitu ulivyoruhusu vitumiwe na application hiyo, kisha bofya mobile data ili kuzuia isifanye kazi. Kwa watumiaji wa Android, fungua settings, kisha fungua apps. Fungua apps management au fungua application husika unayohitaji kuzuia isitumie data yako. Fungua kipengele cha data usage, kisha disable mobile data ili kuzuia isifanye kazi. Linda data yako.
Wow, mtazamaji, kumbuka kwamba ni Januari 31 mwaka huu 2023. Kama hukuhakiki laini yako basi haitafanya kazi kwa sababu itafungiwa. Na tumewasikiliza watoa huduma, tumewasikiliza ndugu zetu wa NIDA, mamlaka ya vitambulisho vya taifa, wakizungumzia kuhusiana na namna ambavyo utatumia namba yako ya NIDA katika kuhakiki laini yako kama imesajiliwa. Lakini kwa nini utumie laini ambayo haijasajiliwa? Basi fanya hivyo kwa kubonyeza nyota 106 alama ya reli, kisha unafuata maelekezo. Mtazamaji, ni kushukuru sana. Hapana shaka umeweza kufurahia kipindi chetu cha leo, ikiwemo kujifunza mengi na umewasikiliza watu wa huduma wakizungumzia kuhusiana na umuhimu wa kuhakiki laini. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kwa niaba ya mpiga picha Riziki Lupato yupo nyuma ya kamera, niseme asante na bye bye mtazamaji.